Basi kanisa na tusimame. Asante mnenaji kwa maneno ambayo umetunenea siku ya leo kutoka kwa Mungu. Mungu akubariki na akuzidishie. Basi kanisa, twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Pamoja na mwamini
Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa,
akashuka kwa wafu,
siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtapata. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtapata. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Ukurasa wa 26 sehemu ya 21. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako.
Utupe wokovu wako.
Ee Bwana, umuongoze rais wetu,
Umpe hekima na haki yako,
wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu
na wateule wako kwa furaha.
katika bonde la giza kuu,
Gongo lako na fimbo yako vyatulinda.
kama miti ilivyo kando kando ya maji.
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu,
Tujalie tuwe chumvi ya dunia,
na kama nuru ya ulimwengu,
utukufu wako uijaze dunia yote.
Kama maji yanavyojaza bahari.
Sala ya siku.
Sala ya siku inapatikana ukurasa wa 577, Jumapili ya tano wakati wa saumu. Mungu mwenye enzi, mtakatifu na uishie milele, utujalie tufahamu maadili ya unyenyekevu na weupe wa moyo katika kutembea na wewe, ili tuweze kuepukana na vishawishi vya shetani katika maisha haya na kuweka mbele faida ya milele ya kuwa wafuasi wa kweli wa Kristo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Sala ya kuomba amani. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudia twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Tupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, yafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuomba neema. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, tulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako.
Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Mataifa yote yanakuabudu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakuabudu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba umubariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu, kwa wema wa kanisa lako takatifu. Twaomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi, uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Tujalie haya, he Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Kanisa na tushirikiane pamoja kuomba sala ya Mtakatifu Krisostomo. Pamoja. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Yatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa. Tujalie kujua kweli yako katika ulimwengu huu na zamani milele, katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa kuna mmoja wetu anataka kutoa shukrani.
Baraka za Bwana daima milele, daima zimenizunguka daima milele daima. Baraka za Bwana daima milele, daima zimenizunguka daima milele daima.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Napenda nishukuru asubuhi ya leo kwa maana bado nimeokoka na Kristo amekuwa mwema katika maisha yangu. Toka siku ile nimetangaza kwamba nimeokoka, nazidi kuona akinishindania. Basi najua mnajua nimesimama hapa kwa sababu ya shukurani ya mambo yaliyotupata ambayo nilikuwa nimepangia, lakini ni sio hiyo, japokuwa ni jambo nzuri pia tushukuru pamoja. Jana usiku nilivamiwa na waizi wale wambaya wa bunduki. Ilikuwa mwendo wa saa 4 usiku. Basi kawaida yetu huwa tunafunga duka, kuna baki Lango kadogo, kwa sababu kuna baadhi ya vijana wako nje huwa wanarudisha zile wanauza, wamebakisha, wanarudisha pesa. Basi yule kijana wa mwisho aliingia kama saa 4:30, mimi nimeketi pale kwa kaunta. Alafu yeye alipoingia akakaa upande wa mlangoni, akawa mimi nimekaa ndani zaidi, yeye ndiye ako karibu na mlango. Basi nikasikia, nilikuwa nikifanya shughuli zangu tu za kufunga, nikasikia mlango kama umefunguliwa. Manake ni kadogo hapo kalango tuna, yani hiyo mlango imegawanywa mara 4. Ukiingia lazima uingie na upande hivi ile ya nje. So nikasikia kama mtu anaingia. Nilipoinua macho nikapata mtu amenishikia bunduki hivi, ameshaingia ndani, hata amepiga huyu kijana. Huyu kijana yuko hapa na yeye yuko hapa hivi, ananifanya hivi, mkono mmoja ananifanya hivi na mwingine amenishikia hivi. Basi mimi nikawa nimeangalia hiyo bunduki ndio nilikuwa naangalia, ilikuwa imelenga, yani amenishikia hivi. So nikaangalia nikaona ni kama si ya kweli. Basi nikaamka naye. Yale mambo tulifanya pale, tuling'oa hata vyuma. Kumbe walikuwa wengi, hata wengine wameingia, lakini kwa sababu kale ka nafasi ka kuingia ni kadogo, ni kama kutoka, yani ni hapa sasa. Kwa hivyo hawawezi kuingia wengi, ni lazima mmoja afate mwingine. Kwa hivyo yule alikuwa nyuma yake walikuwa na mapanga, kwa hivyo hawangenikata. Wangejaribu kunikata wangekata huyu wao. Sasa yule kijana wangu pia naye akajaribu kutoka katika ile furumai. So pale tulisukumana sana, tukaangusha hata friji, hizo maziwa zote zikaanguka chini. Maanake huyu mwenye bunduki alikuwa na nguvu ya ajabu. Nimekuwa nikifikiria ni kama ni polisi yani. Alikuwa na nguvu yani, ananishinda nguvu mimi. Mimi hufikirianga kuna nguvu. Chuma yenye tulipofika nje na saa hiyo na waizi waizi waizi. Tulipofika kwa mlango nikapata wako wengi, wako kama 7. Sasa huyu kijana alipokuja alisimamisha pikipiki kwa mlango. Kwa hivyo kale ka mlango ka kuingia uope pikipiki ndio uingie kale ka mlango. Sasa ilikuwa hakuna nafasi, tuko watatu, kuna mlango unatakiwa kupitwa na mtu mmoja na huo mlango pikipiki. Sasa hata hiyo pikipiki tulivunja vunja tukipita hapo, ikaanguka barabarani kule, na ule mwenye bunduki ameshikilia bunduki yake na hiyo mkono yake nimeshika. So alipoponyoka pale nikategwa na pikipiki, yeye akawa upande ule mwingine wa pikipiki na mimi nikawa upande wa pikipiki, ndio akakimbia. Basi walipokimbia upande ule wa transfer, kulikuwa na wengine nao walikuwa wanafanya panga hivi kwa barabara. Sasa hata mimi nilipokuwa sasa nikasikia hizo panga na mimi nikimbia upande huu mwingine. So nikakaa, watu wakatoka, tukaja tukaangalia, tukapata hakuna watu. Nilifikiria wameingia ndani wengine, lakini ni kama waliongopa. So tukajaribu kurekebisha, kuondosha, kusimamisha vitu ziliharibika mpaka kama saa 7:30 hivi. Ndio maana unaona mimi nalala. Hata nikiambiwa unalala nasema ndio. Manake saa 8 kamili nilikuwa police station nikiandikisha statement. Na tukakuja nao polisi tena kwa duka saa 9 walikuwa wako pale tu bado wanaangalia. Sasa wananisumbua, wananiuliza hiyo bunduki umeona ni gani? Mimi nawaambia sijui bunduki hii na hii tofauti yake ni gani, na sijui moja, yani tu kama imeshikwa imekaa hivi, mimi ni hiyo tu.
Aniuliza, hapana, umeona ni ile hapa mbele ina chuma ama? Walinisumbua tu, lakini baadaye wakaondoka na mimi nikabaki pale. Sasa sikuweza kulala, kwa maana si mara ya kwanza kufahamiwa. Mimi nimefahamiwa tena mara nyingine, nikakatakatwa mapanga, nikaumia tu, lakini bado ni mzima. Nikakaa pale nikawa nikifikiria nimeshapigwa mbunduki leo. Sasa niko pale chini naangalia wale watu wa kwa punda, naona mmekaa hivi. Nasema nimefikiria tu mambo mengi, nikaona hii maisha haina maana, kwa sababu unaweza kujilinda sana, lakini kuna wengine watakutafuta hiyo maisha yako. Sasa wanapokutafuta wakuangushe, na wewe uyatayarisha njia yako, utafaidika wapi? Utapona wapi? Basi mimi nitakosa kutoa pesa ya harambee kwa sababu sina, kwa sababu mdudu ako ndani. Alafu siku ile nimeanguka zimebaki so hata wapita njia watachukua mwingine, hata mwingine atakuja aseme hata hapa ni kwangu. Basi siwezi kusema, lakini nimemnyima ni hayo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Masia, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Wewe ni mwema.
Anatujali Masia, yeye ni mwema. Ananipenda Masia, yeye ni mwema.
Penda Mwokozi, wewe ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Basi tushirikiane huo ukurasa wa 485, hiyo kuanzia article 6. Nampenda Mwenyezi Mungu kwa maana ananisikia.
Maana amesikia kilio cha langu.
Yeye amenitegea sikio.
Hivyo nitamwomba muda wote niishio.
Hatari ya kifo ilinizunguka, vitisho vya kaburi vilinivamia.
Nilijawa na mahangaiko
na majonzi.
Kisha nikamlilia Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu, tafadhali usalimishe.
Mwenyezi Mungu amejaa wema na uaminifu.
Mungu wetu ni mwenye rehema.
Mwenyezi Mungu huwalinda wanyofu.
Nilipokuwa nimegandamizwa, aliniokoa.
Uwe na utulivu mkuu, e nafsi yangu.
Maana Mwenyezi Mungu amenitendea mema.
Ameniokoa kifo na kufuta machozi yangu.
Amenilinda nisije nikaanguka.
Nitatembea mbele yake Mwenyezi Mungu
katika nchi ya watu walio hai.
Nimrudishie nini Mwenyezi Mungu
kwa ukarimu wote alionitendea?
Nitamtolea dhabihu ya divai kwa kunikomboa.
Nitaomba kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele
vivyo. Amen.
Tunakushukuru e Bwana kwa upendo wako wa milele na kwa matendo yako ya ajabu kwa watu wako. Wewe ndiye kimbilio letu na chini yetu kuna mkono wako wenye nguvu daima. Wewe huvunja malango ya shetani na upenya kwenye vyuma Kuwaweka huru watumishi wako. Tunapokulilia katika shida zetu, umenikimbilia kutusaidia na kutuokoa. Umetuma malaika wako kuleta uponyaji na upoaji katika hatarini. Kwa sababu ya ukuu wa upendo wako wa milele, tunakupa shukrani na sifa tunapoinua mioyo yetu kwako na kutangaza kwamba wewe ni Bwana milele na milele. Na sasa tunakusifu Mungu uliye juu kwa kukomboa mtumishi wako Mr. Mtongoi katika hatari ile iliyokumwandama usiku. Tunakushukuru kwamba katikati majaribu hayo yote tunao wokovu kwako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu uwabariki, wahifadhi. Mungu uwahifadhi kutokana na madhara. Mungu uwalinde maishani mwenu. Mungu unapoingia, unapotoka, sasa na hata milele.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, wewe ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, wewe ni mwema.
Anatupenda Masia, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, wewe ni mwema. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa ajili ya mtumishi wako. Tazama Bwana, kwa ajili ya usafi wa mkono wako na kwa ajili Bwana ulisimama naye. Bwana, mchana wa leo tuseme nini kwa tukio la kugofya ambalo aliandamana nalo lililompata usiku wa jana? Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Bwana Yesu ulisimama kumtetea na kumpigania. Tazama ameingia katika nyumba yako hata bila jeraha Bwana, licha ya vitisho vya adui, licha ya mambo yaliyokuwa yamesimama na hatari, hata Bwana kuona mauti yake, lakini Bwana ulimhepusha nayo yote. Bwana Yesu, napenda kumwinua ndugu Mtongoi mkononi mwako. Kristo, simama kwa ajili yake Bwana. Iwapo kunayo mambo ambayo yameinuliwa ndani yake katika maisha yake na kwa anga yake, Yesu ingie, mtoe hayo maroho yanayomfuata, toe hizo maroho zote Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, unaweza na unatenda katika jina la Yesu. Bwana, ninavunja kila miinuko ya ibilisi. Roho Bwana, tazama vile alivyo na bidii ya kutembea hapa na pale. Hata wakati mwingine Bwana tunaongea akiwa anapeleka vitu vyake kudeliver. Bwana, bidii aliyo nayo ikumbuke Jehova, na kazi anayofanya ndani ya nyumba yako Bwana ikumbuke Jehova. Bwana, kuanzia sasa ninategua mitego yote katika anga yake, ninategua hiyo mitego, roho za mauti za kimapepo, kila aina ya vita vinavyoachiliwa ndani yake, ndani ya nyumba yake, nakemea na vunja katika jina la Yesu Kristo. Kristo, shuka kwa ajili ya mtumishi wako, na kuanzia sasa Bwana muumbe safi, Bwana muumbe moyo mpya Bwana, asione yale aliyoyaona. Kila flashback Bwana za jana ninazing'oa ndani yake Bwana, katika jina la Yesu. Bwana anapokaa akakuone wewe. Asante Bwana kwa kumpigania, asante Bwana kwa kusimama naye, asante Bwana kwa kuwa pamoja naye. Achilia amani ndani yake, mauti si sehemu yako. Hao hivyo vituko mahali vinatoka, kama kanisa tunaving'oa ndani yako, tunaving'oa ndani yako, vitoke, vitoke, vitoke katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia sasa ulinzi utokao juu mbinguni, neema ya ulinzi ikawe juu ya maisha yako na familia yako, neema ya ushindi ikawe juu yako unapotembea. Iwapo watakuja tena kulipiza kisasi ama kukuandama, Bwana Yesu, tukiwa tumejiconnect na madhabahu haya, Yesu, hao waizi njia zao ziwe giza na utelezi. Wanapokuja kwa usemi mmoja, spirit ya Babeli ya confusion ikawe juu yake. Bwana Yesu, kuanzia sasa Duka lile tunalifunika kwa damu ya Yesu. Tunaomba ulinzi kwa bidii aliyonayo pamoja na familia yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, watu hao wawili ni watu wako Bwana. Naomba Mungu wakatembee pamoja. Naomba Yesu wakatembee pamoja. Ile roho imeinuliwa hata kutaka kuleta mauti katikati yao, Bwana nimekemea, Bwana ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ulisema wawili wanapounganishwa, mwanadamu yoyote asitenganishe. Kila roho zinazosimama kupinga baraka za watu hao wawili, Bwana Yesu ninazikemea, ninaziondoa kati yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kuanzia leo watembee pamoja kwa umoja, na kazi ile na duka lile, Bwana wakuwe na usemi mmoja katika jina la Yesu. Bwana, naomba baraka kwa ajili ya Mr. and Mrs. Mtongoi. Endelea kuwalinda, endelea Bwana kuwasimamisha. Nikakuone Bwana ukiwafanikisha wanapokuwa mjini, wanapokuwa mashambani. Neema ya baraka ikawe juu yao Bwana. Na kwa ajili Bwana ya sadaka ambazo wametoa, wacha zaka hii Bwana ikanene mema juu ya maisha yao. Bwana ikawatetee, ikawapiganie na ikawatenganishe na mauti na mikosi yote iliyo mbele yao, ndani ya ndoa yao, ndani ya watoto Baba, ndani ya kazi yao, na chochote chini wanachotenda chini ya jua hili. Wacha Bwana ikawe ni baraka kwa maisha yao na baraka kwa kanisa letu. Nasi Bwana tunaiweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.